Naam, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, ni kutoka uwanja wa KMC Complex. Hapa tunazungumza michezo leo hii. Young Africans anawakaribisha Wajelajela na hao si wengine Tanzania Prison leo. Nini kitakwenda kufanyika katika uwanja huu? Mechi ya mwisho Young Africans ameingia nyavuni mara tatu na huku Prince Dube Mpumelelo anakwenda kuweka hat-trick leo, anakwenda kuonyesha nini katika mchezo huu wa leo? Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kwema?
Kama kawaida sema mahati trick.
Manini?
Mahati trick.
Ndo manini hayo?
Yaani tunapiga goli tatu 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 tatu, mtu mmoja mmoja hiyo. Mahati trick.
Majina yako kwanza unaitwa nani? Tuanzie hapo basi.
Naitwa Uchebe Yanga, mwana mfalme ujangwani.
Na wewe mwana mfalme?
Ara, unasemaje?
Baada ya
Mwana soka zamani niliyechafua sana, namba 9 pale, namba 7 pembeni. Acha kabisa, wanaonijua wananijua tu.
ligi Ndondo Cup.
Enzi hizo sasa nikiwa Ndondo Cup na ningefika huku mngenichoka, mngenishangilia mpaka mseme la, mpira burudani ni raha kama hizi. Ulikuwa wapi mtu kama wewe? Ila kwa kuwa mambo kama haya wakati wangu lishaisha, wacha niwazungumzie wanaofuata.
Okay, sawa. Leo hii mnamkaribisha Tanzania Prison wa Jelajela kutoka kule Mbeya. Unatarajia mtanange wa namna gani?
Mimi ninachotegemea ni matokeo. Sawa? Sisi hapa ni ushindi tu. Kwanza tumpe pole. Wakati huu sisi Yanga tulipo ni wakati wa kutoa hat-trick. Kwa tunampa pole kwa kuja kuwa mtu wa pili kupokea hat-trick kutoka kwa Yanga.
Wa Jelajela.
Hawa jela jela hawa. Kazi ya mfalme, kazi ya mwana askari magereza, kazi yake ni nini?
Ni kulinda au
Kulinda. Kwa hiyo yeye inatakiwa alinde ushindi wetu, usije ukapotea. Sawa? Hat-trick anaachaje aende sehemu nyingine? Lazima na yeye alinde. Sawa? Hat-trick leo ya pili kwenye ligi inakuja kupatikana tena hapa kupitia mgongo wa wanajelajela. Ndio maana tunasema hivi, awe tayari kwa kila namna ambayo tunaenda kumuonyesha soka. Sisi tunapiga, tunagusa, tunaachia, tunagusa, tunaachia, goli.
mnaenda
Tunagusa, tunaachia, tunagusa, tunaachia, tunaenda kwao, goli. Sawa? Hatuna sababu nyingine ya kushangaa shangaa. Kwa hiyo tunasema pole kwa kupokea tena hat-trick nyingine kutoka kwao. Wao watakuwa wawakilishi wa pili kwenye ligi.
Bwana, jana nimezungumza na baadhi ya nyota wa Tanzania Prison. Wanasema wao kwa hali waliokuwa nayo mpaka sasa kwenye msimamo wa NBC Premier League, kesho wanahakikisha wanakwenda kurejesha furaha ya mashabiki wao wa Jelajela na kupata alama tatu, kujihakikishia wanakwenda kumaliza raundi ya kwanza wakiwa nafasi nzuri. Hii imekaaje kwa wana Yanga?
Kwanza aliyekuwa amezungumza inawezekana alikuwa ni Kolo, sio mwanajelajela.
Ni wachezaji wa akiwepo Captain Doto Shabani.
Alikuwa captain. Inawezekana ndani yake ana ukolo, lakini kama anaujua mpira anaelewa anakuja kukutana na timu ya aina gani. Hii timu bwana, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha hat-trick. Sawa? Kipindi cha hat-trick. Tumetoka kipindi cha 5G, mmeshuhudia 5G zilikuwa zinatolewaje. Tumekuja kwenye kipindi cha hat-trick. Sasa hiki kipindi cha hat-trick, kila mtu anayekuja mbele yetu lazima akipokee. Lazima akubali kupokea hat-trick. Hatuna mfumo mwingine. Kwa hiyo hata yeye kama amezungumza ana ukolo labda ndani yake, sisi siwezi kujua. Lakini kama anaujua mpira, lakini kichwani mwake ana mapokeo ya hat-trick.
Na amefunguka kusema anafahamu Young Africans ni timu kubwa, ila wao wanachoangalia ni pointi 3.
Pointi tatu alikuwa anazizungumzia kwa mfumo gani, mimi siwezi kuelewa. Ulivyozungumza naye, inawezekana alikuwa kwenye stress kidogo. Lakini pointi tatu sisi mchezaji yeye hawezi kujua.
Sasa yeye si mchezaji, hawezi kujua na yeye ndo anaenda
Umenielewa? Yeye kazi yake ni kwenda kuonyesha mpira uwanjani. Mpira unatakiwa uzungumzwe mguuni, sifa ya mchezaji. Sasa kama alikuwa anazungumza maneno, amepotea. Sisi ndo tunawajua wale jelajela, sisi tunawajua kuliko. Tumewapokea kwenye mipira, tumewaelekeza soka. Sasa tunamwambia, tunampa salamu. Kama naamini kuja kupata pointi tatu hapa, pole, hachezi na Kolo, anacheza na mabingwa na ni watetezi wa ligi kuu ya NBC.
Tanzania Premier League. Sawa? Na sasa hivi tumeshatoka, tupo kwenye kipindi cha kusajili hat-trick. Tupo kwenye kipindi cha kusajili hat-trick.
Sajili hat-trick.
Sasa kila anayekuja lazima asajiliwe kwenye hat-trick. Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo. Sasa hivi bwana moto wake ni moto. Hatungeweka mabilioni. Hatungeweka mabilioni. Na Prince Dube Mpumelelo. Utamchukua Prince Dube Mpumelelo.
Amefunguliwa sasa.
Kafunguliwa.
Kwa maombi.
Yes. Yes, umeona? Maombi yanafanyaje? Yanafungua. Maombi yanafungua. Maombi yanafanya kazi pasavyo. Hakuna mtu aliyewahi omba kanyimwa. Kila aliyewahi omba alipewa. Sasa ni wakati sisi wa kusema Dube waonyeshe hat-trick inapatikana vipi. Wape dozi kila timu inayokuja. Sasa leo Prison itakuwa ni timu ya pili kwenye rekodi za Premier League NBC kuwa timu ya pili kupokea hat-trick. Atakayefuata atakuwa watatu. Tutampanga kwa namba mpaka tutakapofika yule anayestahili kwamba sasa mwisho wa hat-trick.
Wa pili atakuwa nani? Watatu nani?
Watatu anajulikana pale Dodoma, Mlima Zabibu atafuata. Tutamfuata kule kule na hat-trick. Bwana chukua. Sawa, ukienda hata hospitali kule usipate shida, tunakupa cheti. Kaseme bwana mimi naumwa ugonjwa wa Dube. Maana watu kusema heart attack, heart attack wanashindwa. Ukisema heart attack wanajua ndo ugonjwa ule ule.
Bwana, tuzungumze kiwango cha Aziz Ki. Tunaona mambo yanazidi kuwa sio mazuri.
Kwa upande wa mchezaji wetu Aziz Ki, ni wakati fulani ambao ulipitia. Mkumbuke ametoka kuwa MVP. Alitumia energy kubwa sana. Energy kubwa sana. Hakuna mchezaji yeyote Premier League mwaka jana au msimu ulioisha alitumia energy kubwa kama Aziz Ki.
Feitoto akutumia nini?
Wewe mtoto wa Urojo, energy gani? Energy gani? Alitangaza ukwaju. Ndio anasema ametangaza, ametumia energy. Ukwaju wangapi tunaona anazungusha?
Walikuwa wanachuana kuchukua kiatu kile na Aziz Ki.
Alimwacha goli ngapi? 21 kwa 19 zinafanana. 20 plus na 19. Unasema energy? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima ikifika wakati tukamwambia sasa hivi usicheze kwa pressure. Cheza mpira wako wa kawaida. Alafu wakati ukifika uwaonyeshe sasa kwamba wewe ni MVP. Hukuchukua ile MVP kwa bahati mbaya. Yule ni hatari. Hakuna mchezaji yeyote. Hakuna mchezaji yeyote kwenye ligi ambaye anaweza kafikia uthamani wa Aziz Ki.
Hakuna.
Ukitoa Prince Dube Mpumelelo, anafuata nani? Aziz Ki.
Saizi Prince Dube amesha muovertake Aziz Ki.
Ameshamuovertake kwa wakati huu, msimu huu. Yeye amemuovertake. Anagawa hat-trick kama inavyotakiwa. Kila anayekuja lazima apate hat-trick. Ukienda hospitali ukisema nina hat-trick, anajua Dube.
Bwana
Wanajua Dube. Dube. Dube huyo. Anatwanga huyo Dube huyo. Watu sasa hivi hawalali. Kina hatasa hat-trick. Ukimwambia Dube, analeta hey, mawenge tu. Mawenge. Tunaambia karibu hapa. Waje washuhudie soka safi. Sio kama jana ni.
jana Kigoma umeona ile pila?
Pira gani ile? Pira walionyesha wale Kagera, waliwamundu kwanza. Waliwachanganya. Pa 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 dakika za mwanzo. Wanakuja wakasema ngoja. Hebu tuwaache nao waonyeshe heshima. Makosa kuachia muda mchache wakawajeruhi. Wakawajeruhi, wakaanza na dharau. Wakaanza kusema sasa subiri. Wale Kagera walisahau tu kwamba muda unakaribia kufika mwisho. Wanakuja kuzinduka kwamba tayari muda unakaribia kuisha. Ndo anaanza kupiga zile goli mbili. Sawa? Ulimwona Mkandala yule? Ulimwona? Aliwafanyia nini?
Piga bonge la shuti.
Aliwafanyia nini? Aliwakanda bonge ya shuti. Bonge ya shuti. Soka shuti. Bonge ya shuti. Uliona bonge la shuti huko?
Lakini sasa si akashinda goli 5.
Sikiliza.
Sema ile inaweza kaa ni salamu kwenye NBC Premier League kumaliza mzunguko wa kwanza.
Mimi nataka nikwambie kuna kitu kimoja ambacho wewe hujakijua. Sawa? Unaweza ukawa baba Ila hujui kulea familia yako, hujui kutunza. Umenielewa? Na ukawa baba hapo unajua majukumu yako kama baba. Sawa? Kwa hiyo Kagera yule ni baba kwa Simba. Yule ni baba kwa Makolo pale ni baba.
Kwa nini ni baba?
Aliwapiga goli ngapi? Aliwapiga goli ngapi? Umenielewa? Kwamba wewe hizi goli 5 ulizopiga, umenielewa? Huna uwezo wa kuweka defense yoyote. Huna uwezo wa kutuzuia sisi tusipate chochote kwako. Umenielewa? Wewe ni mzululaji kama wazululaji wengine.
Kwa ulitaka wapige 5 bila?
Ingekuwa 5 bila kama wanaweza, tungesema labda wameanza kuamka.
Lakini na nyinyi si mlishindwa mkupiga 5 bila?
Sikiliza, uliwaona wale waliomba kwanza. Baba, wewe ndio muasisi wa soka. Wewe ndio muasisi wa soka kwenye hii ardhi ya Tanzania na Afrika pia, wewe ndio unayejulikana. Tunaomba utufundishe mpira. Unajua mwalimu, ukiwa kwenye kazi ya walimu kuna mambo mengi sana. Umenielewa? Ndio maana leo hii mwalimu tunamwona mtu wa mwisho sana katika ligi ya tuseme kwenye nafasi za wafanyakazi. Ni mtu wa mwisho sana, tunamdharau. Mimi na wewe ujinga tumetolewa na mwalimu. Umenielewa? Umenielewa? Sasa kwa hiyo ikifika wakati mwalimu anakuwa busy sana kumtoa mtu ambaye yuko chini, amekutoa wewe, unaendelea na mambo mengine, anamshughulika na mwingine. Ndio maana tunamwona mtu wa mwisho. Sisi tulicheza naye yule. Tulikuwa tuna kazi ya kumfundisha juu ya mpira, tuna kazi ya kumfundisha namna ya kufunga magoli, tulikuwa na kazi nyingi. Ndio maana mwisho wa siku tukamwambia goli linapigwa hivi. Tukampiga goli. Akasema mimi nakubali. Tukaondoka na pointi ngapi? 3. Walipata goli lolote kwetu?
Si goli moja?
Walipata goli lolote wao?
Pointi 3.
Tulitoka na clean sheet. Wao wametoka na clean sheet. Umenielewa? Wao bado ni watumwa tu pale. Wakienda Kagera wapewe miwa, wapewe sukari, warudi. Ila walichokifanya jana kama walipiga story tu. Walikuwa wanapiga story tu. Ndio maana ukiangalia mpira wenyewe ulikuwa hauvutii. Mpira ulikuwa butua butua. Ah, wanachosha.
Hata Mpanzu hujamuona Elie?
We, walikuwepo watu walikuja hapa. Tukaambiwa wamesajili SGR. Wamesajili SGR. Mwisho wa siku wamerudi kwenye budo. Sawa? Mwisho wa siku wamerudi kwenye budo. Ndugu yangu, sembuse huyu. Sembuse huyo. Sijamuona hata robo. Bora ungeniambia hata wachezaji wengine huko wanaweza kumfikia. Wanasema lile ni paparazi, sio Mpanzu.
Bwana, neno la mwisho kuelekea mchezo wako, amesalia masaa machache ndani ya dimba la KMC.
Mimi nasema hivi, kila anayependa soka njoo ashuhudie soka safi kupitia Azam hapa KMC Complex, aone namna gani Yanga anavyopiga mpira, anavyojua kufundisha watu wote wanaoshiriki ligi namna ya kucheza mpira. Ushuhudie soka safi, sio siku nyingine ukiwa huna kazi ndio unaenda kuangalia wenzetu wanafanya nini, wanafunzi wanafanya nini. Lakini tunapokuwa tunacheza sisi ni walimu, tunafundisha soka. Hata ukitoka kama ni shabiki, ukirudi nyumbani una cha kusimulia, unacho cha kujifunza. Acha kwenye TV, njoo huku. Tukitoka huku tunarudi kwenye TV kwamba nilichokuwa nakishuhudia pale ndio hiki.
Okay, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana. Tuko pamoja.
Asante. Na mtazamaji wa Bwigane TV, huyu ni Uchebe wa Young Africans. Tumezungumza mawili matatu, ni kuelekea masaa machache yamesalia ndani ya dimba la KMC. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter hapa tunazungumza michezo. Karibu.